Time huyo mjamaa anaenda kuiuza hiyo ama kuipeleka sehemu nyingine, nyinyi hamkuwa part of that, na ilikuwaje yeye anaweza kwenda kuiuza peke yake afu nyinyi mbaki kama mlianzisha pamoja?
Okay, ukweli ni kwamba kama nilivyosema, swala lilikuwa ni kutengeneza soko kwa ajili ya consumption ya stand up comedy Tanzania.
Ndio.
Sawa, watu tulikuwa tukiperform majukwaa ya kanisani, wengine wapi na nini, kwa sababu it's a proper show. We are not going to take this away from him. Kuhusiana na ile platform, wazo lilikuwa ni la kwake. Akatafuta watu wa kufanya nao kazi. Kuna MC Willy pale, kuna Lukinga hapo, wakafanya kazi na Frank Matthew.
Na Frank Matthew.
Wazo tutengeneze hii platform ikue, watu wapate mahali ya kuperform, lakini baadaye ije ibadilike iwe nini, biashara. Lakini wazo kubwa ni kwamba kutengeneza soko la stand up comedy, sio platform moja.
Biashara.
Sawa sawa.
You understand? Sasa watu wakati wanafanya kazi, which brings me to my point. Kwenye haya maisha there's a very fine line between business and what is said to be personal. Kwamba sio personal, hii ni biashara. Yaani kuna mstari mwembamba sana hapo kati ya hivi vitu viwili. Kwa sababu I look at your personality, naangalia utu wako wewe na kuangalia wewe kama mtu, character yako, then ndo naamua kufanya biashara au kufanya joint venture na wewe, which is what we looked at. The guy looks cool, we have the same vision, let's work together.
Together.
And also, if you mess up my business, iko hivi, business personal. I look at your personality to do business with you. Lakini pia pamoja na kwamba sema this thing is business, if you mess with my business, it becomes personal. And when it's personal, I cannot do business with you. Sasa kilichotokea ni kwamba hapo katikati tatizo lilikuwa kwenye personality. Tulikuja kutofautiana kwenye personality kabla hata ya biashara. Pale ambapo unaona the nigga is not the same. Kuna vitu vimebadilika, kuna kauli za kutuambia kwamba wewe na familia yako peke yenu mnaweza mkajaza wale watu pale. Kuna yes.
Yeah, yes, that's the word.
Kuna ego za hovyo, kuna mambo mengi ambayo anayafahamu na tulishakaa kwenye vikao vingi tu tukavizungumza. Tatizo lingine la communication, which also portrays kwamba if you think you can just tell people whatever, it means you don't really think these people wako sawa na wewe, au unaona tu ni mndezi fulani unaweza ukazipangia mambo. Sawa. So when that changed, watu wakaona kwanza we personally tumesha tofautiana and we cannot do business anymore.
Yeah.
Sasa wakati mpaka haya mambo yanatokea, which I would also goes to the point ya kuonyesha tatizo la personality yake. Coy ni muongo, na nisamehe kwa kusema jina lake. Farao ni muongo kwa sababu ifuatayo. Amekaa kwenye interview juzi, he's telling people that after the first year alianza kutoa posho. Uliza hapa mtu yoyote akwambie posho au malipo tuyaite yameanza kutoka mwaka wangapi? Watatu. Ambayo after that kwa Mbinde, twende taratibu tutarudi hapo.
Kwa Mbinde.
Mwaka wa tatu posho ndo zimeanza kutoka, na wakati posho zinatoka ndo tukapigwa na issue ya nini?
Corona.
Ya corona. You understand? Sasa yeye, if a person can bluntly lie about that, kama vile sijui sisi hajawahi kuishi na sisi, unafanyaje biashara na mtu kama huyo? Ndio maana anapokuja kulia kwamba tulienda mpaka kwa mheshimiwa kwenda kusolviwa issue, na yeye kusema sijui kwamba tutabadilisha structure and this, you have already tarnished your image as a person. So we cannot do business with you. Understand that, my brother. Usitake kuleta issue za maslahi. Maslahi yanakuja baada ya mimi kuamua kufanya biashara na wewe. So we decided that we are not going to work with him due to his character. Yeye na mdogo wake specifically due to their characters. Sasa the problem is this. You can change a business structure, ila character ya mtu ni shida. Na ndio maana akija redioni akiongea kwenye media, yeye anasukumia kwenye upande wa biashara because that is something you can
Uwezi.
Yeah.
easily change, but his character everybody knows.
Leo,
Everybody knows. Ukitaja jina lake they will tell you this person ana ego.
and on top of that, Adam ameongelea issue hapo ambayo sasa naomba niweze kuisema issue ya personality na kuja kwenye business. Baada ya kutengana, kwa nini WATUBAKI tulikaa kimya? Na kwa nini leo tumezungumza? Tulichukulia ni mpishano wa kibiashara. House girl kashindwa kufanya kazi nyumba hii, kaenda kufanya kazi nyumba ambayo inakidhi matakwa na mahitaji yake. Tulikaa kimya kwamba tuheshimiane, tusalimiane, tufanye biashara. Sasa tunakuja kushangaa inageuka vita.
Kwa sababu mtu unapokwenda kusema kwamba sisi tulimdharau mheshimiwa, sidhani kama unatukusudia mazuri.
Anawachorea.
Nachorea.
Yes, sidhani, yani unatushikishia mbwa. Alafu utakuja kutuambia sio wewe uliyeleta, sio wewe uliyetung'ata. Lakini tunajua kwamba wewe ndio uliyetuletea ukali. Kwa sisi tukasema tuweke ukweli wazi ili watu wajue hatuko wala hatukutoka, hatukujiondoa kwa sababu eti ya watu au eti kwa sababu ya mwekezaji alivyokuja ndio tukasema hatutaki sisi hela.
Which also brings me to that point also, because he says kwamba tumeondoka kwa sababu mwekezaji aliyekuja sisi tulikuwa nasema ni mnyonyaji.
Mnyonyaji. No.
No.
Big no.
Yaani hata ungekuja Adam wewe, hata ungekuja wewe ndio investor tungetoka.
No. Unanielewa? Yaani
Kwa hiyo shida ni nini kama hata angekuja Adamu?
Ungetoka sababu ya investor.
Shida ni character, hujaelewa. Wanasema tabia yake.
kaka, watu wote ambao wameanza naye, achana na sisi comedians, anabidi ajichunguze katika hili. Achana na sisi comedians, kuna watu walikuwa wanamsaidia kwenye branding, kuna watu walikuwa wanamsaidia kwenye vitu vingi wakati wanaanza.
Asante.
Wote, look at them. They do not have anything good to say. Wameachana vibaya.
Labda cha kuongezea hapo leo ni kwamba sio tumeondoka comedian tu. Timu ya production imeondoka. Ameondoka hadi yule ambaye alikuwa anaweka stage. Hadi yule ambaye DJ ameondoka, kwa sababu ni kwamba kitu kilichoathiri biashara kiko kwenye damu. Sasa tukamue damu yote. Tuweke
Haiwezekani. Lakini nasikia pia baadhi yenu, sijajua ni nani na nani, wameanza kumwandikia message ya kuomba kurudi.
Yes. Tunaomba tuseme hivi.
Wanamuomba. Tumeambiwa watu baki mnaomba kurudi.
Tunaomba kama hiyo message anayo aiweke wazi. Tunakuambia huyo mtu ataenda kuungana naye.
Na kwa nini mlimtoa John Master?
Hajamtoa.
Your master
Subiri. Subiri, naomba hiyo nipeleke kwenye swali. Joe Master baada ya yote mnayosema kuhusiana na hao watu na karakta zao, Joe Master bado amerudi baada ya yote aliyosema. Nyinyi mnadhani sababu hasa Joe Master kurudi ni nini? Za chini chini
si black and white. Ni black and white. He called me. He called me.
Joe Master alikupigia?
Mimi nilimpigia simu Joe Master baada yeye alisema ni hela. Yaani tusizunguke, tusirukeruke. Alisema bwana kule wanatoa hela.
Hela.
Mimi naenda kufata hela. Basi simply ni kwamba bwana, hii safari yenu mimi siwezi. Ninashuka, ninakwenda. Basi hakuna tatizo lingine na anajua. Halafu kwa kumalizia kwenye issue ya personality. Sisi tumeishi na huyu jamaa, tumekaa naye miaka 3, tuliofanya naye kazi. Ndugu zetu mnayefanya naye kazi sasa hivi. The personality ndo hiyo wazee. That is the personality. Na mimi nasema hivi, mtakuja mtuambie. Tupo.
Brand manager.
Au sio? Sasa for sure.
Tutakuja mtuambie. Na cheche zake nafikiri wameshaanza kuziona. Wao wanaelewa wanachokimaanisha.
Aya, tuachane na hizo misunderstandings ambazo zimetokea.
Watu wengine na misunderstanding.